Yanga kuhusu mechi ya tarehe 7, Yanga lazima tushinde kwa sababu tuna kila sababu ya kushinda. Kwanza tuna beki nzuri, tuna timu nzuri, kwa hiyo lazima Simba tuwafunge. Kigezo cha kwanza, tuna beki nzuri, sawa, tuna viungo wazuri, sawa. Kwa hiyo lazima tumfunge yeye, akawa nani, lazima afungwe. Usajili tumefanya mzuri kabisa, sawa bwana. Sisi haijalishi, sisi hata goli moja tunatoka pointi 3. Hatutaki sijui goli 10, sijui goli 5. Goli moja sisi tunataka pointi 3.
Mechi ya Jumamosi, kwa sababu swala la Simba na Yanga ni swala gumu sana, ni swala gumu sana, lina changamoto kubwa sana. Simba na Yanga huwa ni kutaimiana, ni nani ambaye kwamba atakayemtaimu mwenzie ndio anakuwa mshindi. Lakini tukiweka mpira kama mpira tu kucheza bila maandalizi haya ya kwenda sijui labda mtu anakwenda mahala fulani anakwenda huku, uwezo wa kucheza Yanga na uwezo mkubwa wa kucheza kuliko Simba. Timu yetu ni nzuri, haina shida, na naomba wanachama wa Yanga yaani wasiwa na wasiwasi kabisa, mechi hiyo 90% ni ya ushindi.
Evariste, mshabiki wa Yanga damu. Yeni Jumamosi tarehe 7 tunashinda goli 4. Yeni hiyo kawaida, kwanza tunawapiga magoli mengi wakizingua mule uwanjani.
Mimi Yanga naipa magoli 8, inamfunga Simba.
Kwa hiyo mimi mechi ya Jumamosi naitakia Yanga ishinde kwa magoli, akishinda hata 2-1 au yani Yanga naitakia ushindi wa goli 2-0.
Shabiki wa Simba, sijui mnifahamu. Mimi shabiki wa Simba. Kuhusu mechi ya tarehe 7, hiyo haina ubishi. Simba ni timu kubwa Afrika Mashariki. Sio Afrika Mashariki tu, Afrika Mashariki na Kati. Tumechi tuwili tu tuliluzi kwa sababu ya hujuma hujuma, figisu figisu za viongozi wetu, lakini nafikiri mambo yako sawa. Tarehe 7 Yanga wajipange, 3-0 zinawahusu.
Kwa sababu timu yangu ni nzuri, timu yangu ina kila aina ya ushindi, kwa sababu tukianzia kwenye midfield, tukianzia forward, beki, wote wako vizuri. Nina uhakika kabisa kwamba lazima tushinde zaidi ya goli 2, sio moja, kwa sababu Yanga hawana uwezo huo. Kwanza Yanga hawana combination, Yanga hawana mfumo wa uchezaji. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa lazima tushinde, lazima tushinde kwa namna ya aina yoyote, waruke wapande, goli 2 ziko pale pale. Hiyo nina uhakika huo kabisa.
Mi kwa mechi ya kesho ya tarehe 7 nahisi itakuwa nyepesi kwa Simba, kwa sababu ukiangalia ukuta wetu kwanza pale nyuma tunaye Aishi Manula, Kapombe, Shabalala, unamkuta hapa Onyango. Yaani ni kikosi kimoja kilichotulia na kimeelewa. Mi nahisi tutashinda mechi ile mechi, kwa sababu tukiangalia huku Yanga hawana muunganiko, wakishinda mechi moja ni goli moja tena kwa bahati dakika za mwisho mwisho.
Mshabiki wa Simba kutokea soko la Igogo. Mechi ya Simba kesho kutwa na uhakika kabisa, yani sibebaishi. Na uhakika wa kuchukua pointi 3 kwa Yanga. Yani sina hilo la kupepesa. Maana pale mbele najua namkuta Mugalu, kuna Boko, anasaidiwa na Miquissone pembeni. Pembeni tena anatokea Chama, katikati pale tunamweka Mkude kiungo, Wawa nyuma pale Joash Onyango, Kapombe na Shabalala beki za pembeni. Hiyo hatuna kukwepesha kabisa kwa Yanga. Yanga atachukua pointi 3. Yaani hata full kuteje lazima goli 3 zimuhusu.